Wakenya watalazimika kugharamika zaidi baada ya bei ya mafuta ya petroli kupanda kwa takriban shilingi 8 na kuathiri bei ya bidhaa muhimu. Halmashauri ya kudhibiti bei ya mafuta ilitangaza ongezeko la bei ya mafuta kwa takriban shilingi 8 na kusababisha malalamishi miongoni mwa Wakenya.
Bei ya mafuta sasa imekuwa ndiyo kiini cha masaibu ya Wakenya wengi, haswa katika kipindi cha miezi 4 iliyopita.
Nataka kuambia serikali gharama ya maisha iko juu, na huu sio wakati wa kuongeza bei ya mafuta hata kidogo.
Bei ya petroli inayotumika na magari mengi imepanda kwa shilingi 7, ikiwa sasa inauzwa kwa shilingi 122.
Imetupinch na kweli tukiangalia hata wateja wale tunabeba pia hata wao tunasikia mbaya tukiwaongezea.
Unapata umeweka hiyo, maybe umeweka budget ya 1000 na umefanya tu the same 1000, so unapata ni kama you are just doing a zero work.
Kwa mfano, hapo awali nauli kutoka Nairobi hadi Thika ilikuwa shilingi 80, lakini sasa ni shilingi 120 baada ya wamiliki wa magari kuongeza bei sawia na kuongezeka kwa gharama ya mafuta. Kwa Edith Shivanda, bei ya mafuta pia imeathiri biashara yake ya viatu. Anasema kuwa kusafirisha viatu hivi kutoka sokoni hadi katikati mwa jiji inamgharimu zaidi kila mara bei ya mafuta inapopanda.
Pia sisi viatu ni kazi zinatoka mahali zinaletwa na mafuta zimepanda, lakini sasa ukipata customer ukimwambia kiatu imepanda, unaona anunui juu ya hali ya maisha.
Hali ni sawia katika kaunti mbalimbali nchini ambapo Wakenya wanalalamikia uamuzi wa kuongezwa kwa bei ya mafuta, jambo ambalo linaathiri bei ya bidhaa muhimu.
Punguze hiyo mafuta kabisa, asitu, kwa sababu wakiweka kila kitu juu, kila kitu juu, mwananchi wakaita tajiri anazidi kutajirika, maskini anazidi kuumia.
Whereas Kenyans have enjoyed some semblance of peace, that is not a license to subjecting them into more suffering that they have now.
Wengi sasa wanahofia kuwa biashara zitalemazwa na asilimia kubwa ya Wakenya kukosa mbinu ya kujikimu kimaisha. Kupandishwa kwa bei ya mafuta imetatiza zaidi uchumi wa taifa na kusababisha Wakenya wengi kuloa jasho zaidi ili kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.